Katika hafla fupi ya uzinduzi wa kitabu kinachosomeka Tuutunze Mji Mkongwe wa Zanzibar, kilicholenga uhifadhi wa baadhi ya historia za Mji Mkongwe katika maandishi, kitabu ambacho kimeandaliwa na wanafunzi wa msingi na sekondari ndani na nje ya Mji Mkongwe visiwani hapa. Hapa Profesa Malebo, licha ya kupongeza mradi ulioandika kitabu hiki, ila ametumia fursa hii kutoa nasaha zake kwa wananchi wa Zanzibar wakubwa na wadogo juu ya umuhimu wa kuutunza Mji Mkongwe wa Zanzibar ambao una thamani kubwa duniani.
Dunia inashangaa, ina kitu cha kujifunza. Lakini hapo hapo ukiuangalia Mji Mkongwe unaelezea utamaduni huu ulivyoanza, unaonyesha biashara zilizokuwepo hapo zamani, zinaonyesha hatua ya maendeleo ya binadamu hata walivyoweza kujenga majengo haya kwa miaka hiyo ya zamani.
Ahmed Ali ni afisa maendeleo na uandishi, ndiyo aliosimamia mradi wa wanafunzi hawa wa kuandika kitabu hichi. Na hapa anafafanua maudhui ya kitabu hiki kilichojaa hadithi, mashairi na lugha.
Kuna hadithi ya ziara ya Mji Mkongwe ambayo hadithi hii inazungumzia mambo mbalimbali yanayovutia ndani ya mji huu mkongwe wa Zanzibar. Hadithi hii inafungamana na hadithi ya yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe ambayo inaonyesha vivutio tofauti vinavyopatikana ndani ya Mji Mkongwe ikiwemo majengo yake, milango, mavazi, lugha, silka na tamaduni za watu mbalimbali ambao wanaoishi ndani ya Mji Mkongwe.
Kukamilika kwa uandishi wa kitabu hiki kumechagizwa na usimamizi wa mradi uliosimamiwa na watendaji wa mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, na hapa wanaelezea mpango mkakati wao juu ya umuhimu wa kuhifadhi mji huu.
Katika hoteli zetu licha kuwa tunaziboresha, lakini tusije tukasahau uhifadhi wa Mji Mkongwe pamoja na mila na silka. Wageni tofauti wanakuja Zanzibar, wana mila zao. Kwa hivyo wale wamiliki wa hoteli wasisahau kuwaelimisha mila na silka na utamaduni wao wa Zanzibari.
Na dunia nzima kupitia shirika la UNESCO wanavichukua hivi vitu wanavipeleka katika mataifa mbalimbali ambayo miji yao nayo ina urithi wa dunia kama ilivyo Mji Mkongwe wa Zanzibar.
Mwenyekiti wa mamlaka ya Mji Mkongwe Mwanaidi Saleh amemalizia kwa kuwataka wanafunzi kutokuishia kuchangia katika uandishi wa kitabu hiki tu, bali waendelee kukisoma na hata watu wengine nao, ili historia iendelee na kukumbukwa mara kwa mara na kurithishwa kwa vizazi vijavyo.
La msingi ni kwamba vitabu visomwe, na ningeomba walimu tuwasisitize wanafunzi wetu wasome vitabu. Nilikuwa nataka nikujulishe tu Profesa kwamba tunafikiria na tumeshaanza kufanya mazungumzo na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuingiza masuala ya uhifadhi wa Mji Mkongwe ndani ya curriculum, yani mitaala yetu.
Utunzi huo ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar katika kuhakikisha mji huu unatunzwa na kuendelezwa.